Mnajua vizuri kama sauti ya ground, mi husema kitu moja, sitamani mwanaume aende ndani because ndani kama hujaenda ndani si palipa fiti. Lakini huyu wa Super Metro, huyu naye aende ndani, si kwa ubaya, huyu aende ndani haraka sana. Na before nifike point, mi nashangaa na watu. Huyu jamaa alirushwa nje, hata kulikuwa na watu kwa hiyo basi. Mi unajua, mi na hata mi upanda mat, saa ingine unaweza ona mtu anabishana kabla ikue ngori, naona ni doa ya ufala, mi naweza volunteer. Yani kwa hiyo mat pia hakukuwa na watu wanaweza mtolea umse hiyo salasa, but tusifike hapo, tuachane na watu walikuwa wamekaa, watu wako na stress hii town. But mimi hata we, watu wengi sana wamefanya kazi ya road. Mi husema kijana yote mjanja amepita road, mi najua mzee hata akikosa hiyo do unamwambia sawa, hauna, unaambia dere ili zile za madharau, hata kama umeamka na mguu mbaya unasema dere kanyagia, shukisha, unaambia mtu sawa, umelipa chwani, do yako inafika hapa. Lakini tu unashika mtu binadamu unamtupa nje because ya 30 bob. Na imagine huyu mtu amelipa already chwani, huyu mtu ashikwe, huyu mtu ashikwe, huyu mtu kwanza si donda. Because kitu ingine wacheni waambie, kama ni donda, mtu amefanya kazi ya rodi, makanga ako na akili, bado sijafika point ya Super Metro. Makanga ako na akili, anajuanga ku assess mtu. Makanga ule amefanya kazi ya rodi anaweza angalia hivi mtu ajue huyu msee ako na chwani, huyu msee ako na hiyo 30 bob, huyu msee ana. Makanga yote amefanya kwa barabara sana, anaweza kuangalia. Because nimeangalia huyu msee amerushwa nje ya Super Metro, amekufa. Ukiangalia tu hivi, yani utajua huyu ni hustler. Ni sad. So kama wewe unapanda Super Metro, jua unafanya makosa. Juu mi husema kitu moja, till the day kitu kama hii itafanyikia brathako ndo utajua uchungu. Till the day kitu kama hii itafanyikia mtu close to you ndo utasikia uchungu. Usiwahi ona vitu zingine, kitu inachukua life ya mtu bro, life ya mtu, life, life. Sad juu ya 30 bob. So wachaneni na Super Metro, tunafaa kuiboycott. Kwanza familia ya huu kijana anafaa kupatiwa mita zingine refu sana. Of course huu kijana hawezi rudi, huu kijana hawezi rudi, lakini wanafaa kupatiwa mita zingine refu sana. Super Metro inafaa kushika adabu. Na unajua kitu moja musema, pride ina come before mtu aanguke. Because mi hata nimepanda hizo madinga siku hizi, ile sifa ilikuanga nayo iliisha. Ile sifa ilikuanga nayo iliisha because hao madonda, madharau, kupitisha watu stage, yani kiburi tu ilikuwa imeingia Super Metro. Mungu anisaidie. Kama una watch video, ambia tu Mungu akusaidie, because mi na believe kama we ni mtu uko positive, we ni mtu una focus na life yako, God atakubless. God siku ile atakubless, usikuwe na kiburi. Because tumeona kiburi imeangusha watu wengi sana, especially last year na this year pia. Kiburi inaangusha watu, kiburi, kiburi. Mi najua God atakubless but usikuwe na kiburi. Super Metro wamekuwa tu watu wa kishebedu. Kwanza nimesoma hiyo story ya Super Metro vile kuna kijana aliedit nini ya M-Pesa. Unajua akawaonesha after kuedit hiyo ni message ya M-Pesa akaonesha. Donda akajua ameedit. Nasikia hawa madonda hadi walikuwa wamefikisha tao wamemkalisha chini. Yaani hakuwa anajua tu kuhandle hizi mata ndogo ndogo because sawa watu ni wajanja, tunajua town, mchezo ya town. Kama umpata kijana kama huyo amefanya kitu kama unamwambia wewe fanya hivi bro, nilipe pesa yangu vizuri, unalipwa. Kama ana unamwambia pigia watu wakupigia, yani kumaliza tu story because tunajua hakuna mtu, mi najua upenda kupanda matatu, si upanda matatu because hauna gari na hujafanikiwa. Kuna watu wengine hata hiyo fare hawanaga. So kama we ni donda unafaa kuwa na akili sana. Na mi nawaambia kitu moja ile mnafaa kujua, mi nimedeal na madonda, najua hiyo industry, nimepita, najua industry ya makanga. Hakuna mtu anaweza niambia, watu wananijua, wanajua, najua mambo ya rodi. Mi nimefanya mambo ya rodi, najua madonda wajanja, hizo ni vitu ndogo ndogo wana handle. Sawa, hizo makesi yao umeedit sawa, we umeedit, we fala sawa, lipa do, shuka.
Vitu simple, hesabu ya 1 2 3 4 5. Lakini we niambie, huyu donda anatupa mtu nje, gari kimove, amemadamse, huyu anafaa kushikwa leo, huyu anafaa kushikwa leo. Na kama unapanda Super Metro, jua wewe unachangia huyu kijana amekufa apati justice. Imagine huyu ni mtu wa mtu, wewe unafikiri watu hao wanasikiaje sahi? Yaani kifo ingine ni sad. 30 bob, 30 bob. Nilisemaga story siku ingine hapa nikasema kuna mtu alinipigia simu akiniomba 30 bob, na nilisema 30 bob unaweza fikiri ni pesa kidogo kwako na ni pesa, but ni pesa mingi kwa mtu mwingine. I think nilisema hiyo story hapa na nilimtumia so mbili. Hiyo 30 bob kuna mtu anakosa, but haifai. Kuna watu mi nasema huyu mtu alitupa hapana, huyu ashikwe akae ndani, an eye for an eye. Of course Jesus alikataa an eye for an eye, na kama sisi watu wa Sauti ya Ground tunasomaga Biblia, lakini asimadwe. Unajua tukisema an eye for an eye inamaanisha tunasema amadwe. Mi nasema asimadwe, ashikwe pia yeye akae tu ndani polite. Una get, because in life ya msee huyu mtu ameuliwa kwa Super Metro ni kama mimi vile napumua tu life yangu iende hivyo, ni kama wewe vile unawatch video, yani Thika Road watu mi drive Thika Road, unaona kama vile Thika Road inakuanga, yani hata wewe kama uendo dere hapo, uendo driver, uendo mavanderes, unaona gati hiyo mbio iko Thika Road, hata na saa hiyo unapiga 50 ni vuu kama hakuna jama, hata kama unapanda ama unashuka 50 unaona tu vile kamejileta. Alafu niambie mtu ametupwa nje tu hivyo manze, si ni sad? Alafu nyinyi bado mnapanga line, mnapanda Super Metro. Super Metro wa compensate huyu familia huyu kijana pesa ingine refu sana, refu sana, milioni zingine refu sana. Na wakimaliza hivyo, huyo mwenye alifanya hiyo kitu ashikwe saa hii asubuhi na mapema. Unaget? Hivyo ndo hata watu watulie bana, because si fair. Usiwahi msichukulie hii kitu tu hivi kimzaa, because wacha nikwambie, ni kitu inaweza kukufanyikia ama kufanyikia mtu wenyu. Kuna vitu za kuchukua kimzaa na kuna vitu si za mzaa. Tukueni honest. Kuna vitu za jokes za kifedule fedule, lakini kuna vitu zingine si za jokes za kifedule fedule. Hii ni matter serious sana. Life ya msee imeenda tu hivyo juu ya 30 bob. Mbona tu wangeambia dere, simamisha hapo stage, my friend, pesa yako imeishia hapa, shuka. Unaget? My friend, pesa yako imefanya nini? Imeishia hapa, shuka. Sahii kuna mtu analala mochari pale kwa fridge baridi. Ni sad. Mbona hata kama angechukua simu ya huyo mtu amwambie sawa, tukifika hivi kuja na hiyo 30 bob. Mbona angechukua simu yake?